Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati wetu wa kuomba, wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma katika Zaburi ya 75 ule mstari wa kwanza, nasema: E Mungu, E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu, watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika kuomba, Baba tuna katika maombi, Baba tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu ambayo umekuwa ukiyatenda katikati yetu, katika maisha yetu yote na katika kipindi hiki cha mwaka huu wa 2022 tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Basi tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wetu na Baba yetu, tunazidi kukushukuru Bwana kwa matendo yote Mungu wa mbingu ambayo Bwana unayatenda Mungu wa mbingu. Kutoka siku ya kwanza Jumatatu tumeona Mungu wetu mfalme ukitenda Bwana majeshi katika yale yote Bwana ambayo Mungu wa mbingu tumewakilisha mbele zako Baba. Tumeona udhihirisho wako, tumeona maajabu Yehova ambayo unayatenda Bwana kwa kila mmoja Mungu wetu katikati ya maombi ya Bwana tumeona udhihirisho Mungu wa mbingu, umejidhihirisha Bwana majeshi, umejidhihirisha kwa maajabu ya Bwana. Asu unapendezwa na shukrani Bwana katika jina la Yesu. Saa hii na wakati Bwana tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yote ambayo umetenda katika jina la Yesu. Mungu wetu wa neema, umeiachilia neema juu ya kila mmoja katika maisha ya kila mmoja katika maombi haya Mungu wa mbingu tumeona neema yako Bwana umeiachilia Bwana juu ya kila mmoja, juu ya kipindi hiki Bwana, juu ya maombi yote Mungu Baba tunakushukuru katika jina la Yesu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe anayestahili sifa, anayestahili shukrani isipokuwa ni wewe peke yako Bwana. Baba tunakupa utukufu na heshima katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi letu namba 2, natoka katika Wathesalonike wa kwanza 5:24. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakuomba na kukusihi kwa wingi wa uweza wako wote, fanya kila ombi, hitaji, makusudio ya kanisa lako hili mwaka huu 2022, pia na kwa kila mmoja mwaka 2022, na kwa kufanya hivyo dhihirisha wingi wa nguvu ya miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu kwa kila mmoja ndani ya mwaka huu 2022. Utukufu katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu na kumpazia Mungu sauti. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba Mungu wetu Baba, kwa wingi wa uweza wako Mungu wetu, Baba yetu Baba, tunakuomba Mungu katimize mahitaji ya kila mmoja Baba, kwa kila tutakachokuomba Mungu ndani ya kipindi chote hichi cha mfungo wa siku 40 Bwana Mungu katimize mahitaji yetu, Mungu katimize mahitaji ya kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Mungu tunakuita wewe usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu unayesikia Baba, kwa kila atakupa ndani ya kanisa lako Baba, achilia sasa Baba, achilia matokeo Baba, achilia majibu Baba, achilia Bwana majeshi, achilia uweza wako, achilia ukuu wako, kila mmoja akaelezea matendo yako Baba, kwa kila utakayemtendea mahali hapa Baba, katika jina la Yesu. Wewe Mungu hauna upendeleo Baba, ukatimize sasa mahitaji ya kila mmoja mahali hapa Baba, kwa uweza wako. Wewe ni Mungu mtendaji, basi Mungu ukatende, basi Mungu ukafanye ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako, kwa kila anayesali mahali hapa, kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa Baba, tunasema asante Baba. Achilia nguvu yako ya miachilio, achilia miachilio ya kiungu, achilia sasa Bwana, achilia Jehova Baba, tunakushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Tunakuomba ombi la tatu natoka katika Yeremia 51:58. Bwana majeshi asema hivi: kuta pana Babeli zitabomolewa kabisa na malango yote marefu yatateketezwa, nao watu watajitaabisha kwa ubatili na mataifa kwa moto, nao watachoka. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakusihi na kukuomba kwa wingi wa uweza wako wote, bomoa na kuzivunja Kuta zote za kiroho, malango marefu ya kiroho yaliyokuwa yamefungwa kinyume na kanisa lako, pia kinyume na maisha ya kila mmoja katika kanisa lako hili mwaka huu 2022, bomoa, vunja na kuteketeza kabisa, na kufanya hivyo udhihirisha wingi wa nguvu ya miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu kwa kila mmoja mwaka huu 2022 katika jina la Yesu. Tusimame tena kwa miguu yetu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa nguvu ya uweza wako Bwana, bomoa kila vizuizi vyote, vunja vunja roho zote Baba na malango yote Bwana. Baba, vunja hizo roho Mungu wetu Baba, roho za kishetani Baba usivunje sasa katika jina la Yesu. Vunja kila roho za ibilisi, vunja kila roho za uharibifu, vunja hizo roho za mauti, roho za magonjwa, roho za kila aina Bwana, kinyume na maisha yetu, kinyume na kila mmoja mahali hapa Baba, bomoa sasa, zivunje sasa kila mmoja mahali hapa ndani ya kanisa lako Baba, zibomoe sasa Baba, ziharibiwe sasa katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Baba, vunja vunja sasa kila roho zote ziharibiwe Baba, kwa uwezo wako Baba, kwa nguvu zako Mungu usiyeshindwa, haribu hizo roho zote Baba katika jina la Yesu. Roho za adui shetani zinazofuatilia maisha yetu Baba, juu ya kila mmoja mahali hapa ziharibiwe Jehova, ziharibiwe Adonai katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Baba. Kwa kufanya hivyo, achilia wingi wa udhihirisho wako, achilia nguvu ya miachilio Baba, ni katika jina la Yesu, amen.
Ufunuo 16 mstari wa 4 nasema, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokanazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote na kukusanya kwa vita siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tunaenda kuomba na kusema, Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, kausha roho zote za kishetani zilizopangwa ili zisiingilie kanisa lako, pia kuajilia wote waliosali mahali hapa na mwaka huu 2022, kausha kabisa, na kwa kufanya hivyo dhihirisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu mwaka 2022 na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, kausha kabisa Jehova mfalme amani, roho zote za kishetani Jehova mfalme amani zinazoshikilia kanisa. Baba, kausha hizo roho, kausha hizo nguvu za kipepo, nguvu za kichawi Baba, zikauke, zikauke kabisa. Mwambie Mungu kausha, mwambie Mungu kausha kabisa, akaushe Jehova, akaushe ndani ya kanisa, akaushe kwa kila mmoja aliyejiambatanisha mahali hapa na kila Mungu aliyewahi kusali mahali hapa. Mungu kausha, kausha kabisa, kausha kwa mamlaka, kausha kwa nguvu yako, kausha kwa uweza wako, na kwa kufanya hivyo Bwana, dhihirisha wingi wa nguvu zako, dhihirisha kabisa, dhihirisha Jehova, dhihirisha Adonai. Mwambie Mungu adhihirishe, mwambie Mungu adhihirishe, adhihirishe hizo nguvu ndani ya kanisa lake Bwana, ndani ya watu wake Bwana. Mwambie Mungu dhihirisha, dhihirisha kabisa, dhihirisha kwa uweza, dhihirisha Jehova mfalme wa amani ndani ya mwaka 2022. Mwambie Mungu dhihirisha, dhihirisha kabisa, dhihirisha kwa uweza wako. Ee Mungu mwenye nguvu, tunakuita sasa, achilia ulinzi wako Bwana ndani ya kanisa lako Bwana, achilia ulinzi, achilia ulinzi Bwana, achilia ulinzi Jehova kwa kila mmoja Jehova mfalme wa amani aliyejiambatanisha mahali hapa Bwana na aliyewahi kusali mahali hapa Bwana, na kwa ajili ya watumishi wako Jehova, achilia huo ulinzi, achilia kabisa, achilia kwa uweza, achilia kwa mamlaka mwaka 2022 Baba, achilia huo ulinzi ukaonekane kwa kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru. Ombi la tano nalo linatoka katika ile Isaya 40 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, kila bonde litainuliwa na kila milima na vilima vitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuzika patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba na kusema, Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako, shusha na Sawazisha kila milima na vilima na mabonde mbele ya wote walio kinyume na kanisa lako hili, na pia vilima vilivyo kinyume na kila mmoja katika kanisa lako hili mwaka 2022. Na kwa kufanya hivyo dhihirisha wingi wa miachilio ya kiungu na kwa kila mmoja katika mwaka huu 2022 na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu kamwambie Mungu ashushe kabisa. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba na kusihi Jehova mfalme amani, shusha kabisa Jehova mfalme amani, shusha kila mabonde na vilima vilivyoinuka Jehova mfalme amani, uweza ashushe kwa mamlaka kila roho iliyoinuka Jehova. Mwambie Mungu shusha, shusha kabisa, shusha kwa uweza, shusha kwa mamlaka. Mwambie Mungu shusha, shusha kabisa ndani ya kanisa, ndani ya watumishi wake, ndani ya kila mmoja aliyewahi kusali mahali hapa. Mwambie Mungu shusha, shusha kabisa, shusha kwa uweza, shusha kwa mamlaka. Wewe ni Mungu wa udhihirisho, wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa kibali. Shusha kabisa, shusha hizo nguvu, shusha hizo falme, shusha na kuzisawazisha. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu unaenda kuonekana. Achilia udhihirisho, achilia kabisa Baba, achilia udhihirisho wako Jehova, udhihirisho wa kiungu ushuke Jehova mfalme amani ndani ya kanisa. Mungu mwenye nguvu, achilie nguvu yake, achilie uweza wake, achilie mamlaka yake, achilie udhihirisho, achilie kabisa, achilie ulinzi ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja, ndani ya watumishi wake, ndani ya viongozi wote. Mwambie Mungu achilia ulinzi wake Jehova, ulinzi wa kipekulia, ulinzi usiopunguka. Baba achilia kwa nguvu zako, achilia Baba. Ninakushukuru Baba, ninakuinua. Pokea sifa na utukufu ni katika jina la Yesu. Amen.
Kuomba Yeremia sura ya 51 mstari wa 30, neno la Mungu inasema, mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao, ushujaa wao umewapungukia, wamekuwa kama wanawake, makao yake yameteketea, makao yake yameteketea, makomeo yake yamevunjika. Tunaenda kuomba Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka wa 2022 kwa uweza wako vunja kila makomeo yote ya kiroho yazuiao kanisa lako ili kusonga mbele, kuinuliwa, vunja kabisa pia na kila kimzuiaye kila mmoja katika kanisa lako ili kutoka katika hali wanazopitia, vunja kabisa, na kwa kufanya hivyo sababisha kila mmoja kuona matokeo makubwa maombi yake yote anayoomba ndani ya hizi siku 40, na pia zilisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungo katika maisha yake yote mwaka 2022 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Baba, ndani ya mwaka 2022 Jehova, mwambie Baba, vunja, vunja makomeo yote, vunja kwa mamlaka makomeo ya kiroho. Mwambie Baba, vunja, vunja kwa jina la Yesu, vunja makomeo yote. Mwambie Baba, ndani ya mwaka mzima makomeo yote yanayozuia ili nisisonge mbele, yanayozuia kanisa, mwambie Baba, vunja, vunja shina mbele Baba, yavunjike, vunja makomeo, vunja kwa moto, vunja kwa moto, vunja makomeo yote. Mwambie Baba yavunjike, makomeo ya kila namna yanayozuia kanisa ili lisisonge mbele, ili lisiinuliwe. Mwaka 22 Baba yavunjike, Baba tunaamuru makomeo ya kila namna, tunaamuru yavunjike, vunja kwa mamlaka, vunja kwa jina la Yesu, vunja makomeo yote. Mwambie Baba, vunja, vunja, vunja kwa mamlaka, vunja kwa jina la Yesu, vunja makomeo yote yanayozuia kila mmoja asitoke kwenye hali zote anazopitia. Mwambie Baba yavunjike, vunja na kuiondoa, vunja makomeo, vunja kwa mamlaka. Mwambie Baba sababishe kuona matokeo makubwa ndani ya siku 40. Baba ukaachilie, achilie matokeo makubwa ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba sababisha nione udhihirisho, nione matokeo ndani ya siku 40. Baba za kuomba tuone udhihirisho, udhihirisho wa kanisa, udhihirisho wa kila mmoja. Mwambie Baba sababisha, sababisha matokeo makubwa, dhihirisha wingi wa miachilio ya kiungo, dhihirisha ndani ya kila mmoja, dhihirisha kwa mamlaka mwaka 2022, dhihirisha kwa uwezo wako, ni katika jina la Yesu.